Najua watu wangu. Ati maGen Z nasikia tena mnataka kuandamana kesho. Tuesday. First of all, mnaenda kuandamania nini? 'Cause sijasikia kitu imejitokeza mpya ya kuandamaniwa. Second, nasikia mnaenda huko nini huko X, mnaenda mmepanga mpaka maandamano zenu, sijui mmeenda huko wapi, mmeenda mmefanya maandamano zenu. Guys, hebu acheni. Kitu ya kwanza, maandamano kama hizi hazikuwangi zimepangiwa za kinational nini, maandamano ya watu wote. Unaweza kuwa si maandamano ya kawaida hii. Unaweza pata either ni goons wamepanga maandamano zao, ama hata ni hao ma NIS na ma DCI wamepanga maandamano zao tu fulani. Ustukie mmeenda mmechapa maridhe bro. Ai, kama hakujapangwa maandamano bado, mi sionelei kama iko haja ya kwenda. Kwa sababu mi naweza taka tu at least acheni kwanza kuenda kesho, cause kuna kale ka feelings unasikianga tu, kama kale ka feeling unasikianga ati hakutakuwa safe. Cause obvious unajua last ya Saba Saba vile kulienda. Si uliona vile mambaru zilifanya? Si uliona vile masubaru zilienea maeneo zote? Sasa mnaweza kubali kwanza kurudi kwa barabara saa hii? I guess tunafaa kwanza tutulie. Hata kama ni maandamano zingine acha zipangwe baadaye, lakini si hii. Hii ya kesho kwanza siwezi taka kusikia mtu ameenda, cause kesho kaka katakuwa kamenuka sana. Na kesho Tuesday kanaweza kuwa kamenuka vibaya sana kwa sababu hii si hakuna kitu ya kwanza obvious kubwa tunaenda kuandamania. Hakuna kitu watu wengi wanaenda kuandamana. Kwa hivyo guys, tulieni kwa nyumba. Unaona vile kama last hii ya Saba Saba mlipanga alafu tena mkakataa kwenda. Gen Z msiende maandamano. Cause hii maandamano si ya maGen Z na hakuna Gen Z wamepanga. Kwa hivyo huko nini huko kwa PX ile mambo mnaenda kuendeleza huko, wale wawili watatu wanaenda kufanya hivyo. Hii si kitu ya majority na hakuna kitu imepangwa hapa na ati maGen Z wameenda kupanga maandamano. Kwa hivyo wenye wanapanga maandamano ama wale wanapanga maandamano wanajifanya maadmin huko, sijui ni agenda gani wako nayo. Hatujui kama ndio magoons ama hatujui ndio nani, lakini mimi venye na feel, imagine hakutakuwa vizuri kesho, hakutakuwa kutamu kesho. Kwa hivyo better guys, wewe kama unajua tu kabisa uko unataka kuishi sana, wacha kunitokea kesho. Wacha hata ikiwezekana, hata kama ni kazi unaenda na si lazima uende, tulia kwanza. Wacha kwanza tupime, cause kuna watu nasikia wanasema wanataka kuenda maandamano na hatujui mpango yao, hatujui agenda zao. Kwa hivyo unaweza pata hata wanataka nini kudanganyililia watu wakam wakuja wapewe makopa zao kadhaa. Usikie kila mtu ameenda na risasi yake nyumbani na haina haja. Maandamano yenye tunaambianga watu watokee ni ile watu wote wanatokea, ile itakuwa ya peace. Lakini hii unaweza pata mnaweza kubali kutokea once kutokea magoons waanze kuchoma maduka. Unajua obvious magoons waliiba Saba Saba na waliiba hiyo ingine, sasa wamesota. Already wiki imeisha, sasa wamesota. Sasa wanataka kupanga maandamano ingine ndio waweze kuiba. Kwa hivyo kama wewe utatokea kwenda kuiba, tulia kwako nyumbani, kwa sababu kesho ma DCI wanaweza amua kufinish kumalo wenye wote watatokea wale unajua obvious kesho ukiweza pigwa risasi kutasemekana wewe ulikuwa mmoja wa magoons. Kwa hivyo better be safe. Na ikiwezekana tulia nyumbani. Hata kama si it is a must, hata hiyo kama ni is a must, postpone kesho, enda Wednesday, kwa sababu kesho kanaweza nuka kila mahali, kunaweza nuka. Na ukisikia tu kumeanza kukua, hata kama ni biashara yako, ukisikia kumeanza kukua na kama tu, kumeanza kukua na tashwishi, kumeanza kukua na tuvurugu, my friend, hata kama ni mtu wa biashara, hebu funga kazi. Better uende hasara ya siku moja usiuzie mtu kitu kuliko wafagie duka yako yote. Kwa sababu unaona venye wanafanya mpaka ma supermarket. Wewe ukisikia tu in case umesikia kumeanza kupata kavurugu, hebu funga duka. Na hata ikiwezekana sio lazima ufungue, ama ikiwezekana fungua na usitoe stock nje. Hata ikiwezekana ukisikia tu wanakam ni kufunga mlango. At least kesho sitaki kusikia mtu ametokea. Kesho hata tukue safe. Kama hao wakora wanataka kupanga, sababu najua ni magoons wanapanga hizo maandamano na wanapanga kuja kuiba, be safe guys. Kusitokee mtu, na kama hata kutatokea hakuna story ya kuenda kukua katikati ya waandamanaji. Wewe hata ukiona kuna maandamano wachana nayo na usiguse kitu ya mtu yoyote tafadhali. At least be safe.